Hapo jana pia katika ligi kuu ya NBC ulipigwa mchezo kati ya Azam Football Club ambao walikuwa wenyeji wa mchezo huo wakiwakaribisha wanakurukumbi Kagera Sugar kutoka huko mkoani Kagera katika dimba la Azam Complex. Mchezo umepigwa pale na Azam FC wameibuka na ushindi wa mabao 5-1. Faisal Salum Fei Toto akiingia kambani mara mbili na wachezaji wengine wa Azam wamehakikisha kwamba timu yao inapata ushindi huo mnono wa mabao 5-1. Sasa katika msimamo wa ligi hiyo Yanga Sports Club tayari wenyewe wako pale namba 1 na tayari pia wameshakabidhiwa kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa mara 30 siku ya hapo jana. Lakini kwa upande wa Azam wanaendelea kusimama pale nafasi ya pili kutokana na ushindi ambao wanaendelea kuupata, lakini wanajihakikishia zaidi nafasi hiyo kwa sababu ya ushindi ambao wanakuwa wakiupata huwa una magoli mengi ukilinganisha na wapinzani wao ambao ni Wanalunya Simba Sports Club ambao wenyewe pia kimsingi kwenye points wanalingana na Azam, lakini ukija kwenye goal difference Azam anatofautiana na Simba Sports Club zaidi ya magoli 9. Kwa hiyo mpaka hapa labda miujiza tutendeke kwa hizi mechi ambazo zimesalia ili Simba aweze kuwa nafasi ya pili na kumshusha Azam Football Club katika nafasi hiyo ya pili. Hapa Ahmed Ally, semaji la timu ya Wanalunyas Wanamsimbazi Simba Sports Club, akiwa anazungumza na waandishi wa habari amefunguka mengi sana kufuatia mwenendo mzima wa ligi hii, lakini nini hasa maoni yake kufuatia ushindi mnono ambao umepata Azam dhidi ya Kagera Sugar, na anaiona wapi nafasi ya Simba katika ligi hii ya Tanzania bara NBC. Msikilize hapa Ahmed Ally akifunguka kinagaubaga kufuatia kile ambacho kinaendelea kwenye ligi yetu.
Nafasi ya pili inazidi kuwa ngumu kwa sababu mpinzani wetu naye vile vile anazidi kuonesha makucha yake kwa maana ya kushinda kila mchezo. Ilikuwa ni kushinda na kushinda kwa idadi kubwa ya magoli ili kuweza kujihakikishia nafasi ya pili. Na ukiangalia leo sisi tumepata ushindi wa goli 1-0 na mwenzetu nasikia kapata ushindi mnono wa takriban mabao 5. Kwa hiyo manake ni kwamba mbio sasa za magoli zimeshakuwa ngumu, zinatuelemea kwa upande wetu. The only chance tuliyokuwa nayo ni katika michezo ya mwisho, sisi tushinde na yeye sio tena kwenye swala la kushinda, kwa sababu goal difference hivi sasa ni zaidi ya magoli 10, magoli 9. Inahitaji miujiza kusema kweli kwenda kumfunga mtu mabao 9-0 na mtu mwenyewe ni JKT Tanzania. Kwa hiyo the only chance tuliyokuwa nayo ni mpinzani wetu apoteze ama apate sare na mnyama ashinde. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu kiasi gani, lakini yote kwa yote jukumu letu kama Simba ni kujiandaa ipasavyo kwa mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kama tutapata matokeo mazuri na mwenzetu akapata matokeo mazuri akashika nafasi ya pili, maana yake ni kwamba yeye anakwenda ligi ya mabingwa na mnyama anakwenda kombe la shirikisho. Inakuwa ni failure kwa upande wetu, lakini hatuna budi, ni lazima tuipokee na tukajiandae kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kombe la shirikisho.
Endapo msimamo huu utaendelea kusalia hivi, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam Football Club watakuwa wawakilishi wa nchini kwetu Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini wanalunya Simba Sports Club wenyewe watashuka na kwenda kucheza ligi ya shirikisho la klabu bingwa barani Afrika. Lakini all in all vilabu vyote vinafanya vizuri kwa sasa, lakini pia pongezi nyingi ziende kwa Dar es Salaam Young Africans, bila kuwasahau Azam wanalambalamba ambao wameshinda mabao 5-1 katika mechi yao ambayo imetamatika jioni ya jana Mei 25 mwaka huu 2024. Hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media, mimi ni Mosha Prasa. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town. Hapa ni wabobezi wa kuuza bidhaa zote maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.